Hivi karibuni Mchungaji Dr. Godfrey Malisa alitoka hadharani na kueleza kwa kina namna alivyofanya mazungumzo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa huko Dodoma katika vikao kadhaa ambapo aliitwa juu ya kile alichokisema kukiukwa kwa katiba ya CCM.
Tu sio hivyo. Lakini la pili,
MwanaKwetu amefuatilia kwa kina maelezo ya Dr.
tunaambiwa kwamba
Malisa ndani ya ukanda huu wa video wenye dakika 18 na sekunde 21, ukimalizia na maneno haya: Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.
hatukuvunja katiba. Nimeongea kama nilivyosema, tumevunja katiba, tumefungua kanuni fulani fulani,
Katika maelezo yake Dr. Malisa yako wazi na ya kina.
lakini inabaki pale. Ndugu zangu wana CCM, mnaosoma katiba yetu ya chama, nendeni kaangalieni kifungu cha 102,
MwanaKwetu anakubaliana naye kwa asilimia 100 kwa 100 na huo mkiuko wa katiba ya CCM baada ya kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais mapema mwaka 2025.
na kifungu cha 104 vya katiba ya Chama cha Mapinduzi
Katika jambo hili Dr. Malisa anaonekana ni mtu makini sana ambaye ana ujuzi wa matumizi sahihi ya silaha yake kwa utaratibu, upole, unyenyekevu, uvumilivu mkubwa, huku akionekana kuwa muungwana sana mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
zinasema tena kwa wazi kabisa, hatua ya kwanza, wagombea watatu watapelekwa kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu,
Hata kile kitendo cha kuitikia mwito wa viongozi wa CCM Taifa na hadi kwenda Dodoma mara baada ya kuitwa, japokuwa wanachama wake ulikuwa tayari umeshapigwa mkasi na Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro.
na baada ya hapo watachukuliwa wagombea watatu watakaowapelekwa na katiba ikataa wazi
Maana angekuwa mtu muhuni angesema msinisumbue, hangaikeni na fupa lenu mlilolianzisha wenyewe.
kwamba wagombea wasiopungua.
Kwa hali ya kutia moyo na mwangaza mpya ndani ya giza totoro la siasa za Tanzania ndani ya chama hiki kikongwe sana, maelezo ya hoja mpya ya Dr.
Sasa kunakuja hoja
Malisa yamekuja, ambayo ni haya:
kwamba sisi wapi tulikokosea? Kwanza kabisa, kifungu cha kwanza kabisa tulichokikosea sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hili halisemwi sana, na hata kwenye kikao changu na viongozi wa chama kule Dodoma hatukulijadili, ni kwamba tumevunja katiba ya nchi. Leave alone katiba ya chama chetu, tumevunja katiba ya nchi. Tumevunja katiba, kifungu gani hicho cha katiba ya nchi tuliovunja? Naomba ni waangalize wale wanaosoma vizuri katiba ya Tanzania, sio katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Tanzania, kifungu cha 38 cha katiba ya nchi, nendeni mkasome, kwa sababu kuna watu wengine hata hawajawahi kusoma hicho kitu. Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Januari tarehe 19 bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi. Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili? Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja? Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumzwa tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi? No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia sio tu sheria za nchi bali hata katiba. Na mwenyekiti wetu wa chama yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliishika katiba akaapa kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hapa amevunja kifungu cha 38.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza, wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi Mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu, mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Hongera baba,
Dr. Malisa anaonekana ni mtu makini, hata matumizi ya sentensi zake anasema tumevunja katiba ya nchi, yaani hata yeye mwenyewe anahusika kwa makosa haya ya wakubwa wa CCM, japokuwa CCM Kilimanjaro imempiga mkasi. Kwa faida ya msikilizaji wa Mwanakwetu, na kuomba niweke hapa hadharani ibara yote nzima ya 38 na vipengele vyake vyote kama ilivyo, ili wewe msikilizaji wangu uweze kulifahamu jambo hili.
Kwa hiyo
Ibara yenyewe inasema yafuatayo: Rais atachaguliwa na wananchi kwa mujibu wa masharti ya katiba hii na kwa mujibu wa sheria itaiweka masharti kuhusu uchaguzi wa rais ambayo itatungwa na bunge kwa kufuata masharti katika katiba hii.
kwa kufuata utamaduni tulipitisha 11 la sheria. Kama unazungumza utamaduni, utamaduni wetu ni pamoja na kuchukua fomu, kujaza fomu ya kugombea urais.
Pili, bila ya kuathiri masharti mengine ya katiba hii, kiti cha urais kitakuwa kiwazi na uchaguzi wa rais utafanyika au nafasi hiyo itajazwa vinginevyo kwa mujibu wa katiba hii kadiri itakavyokuwa kila mara likitokea lolote kati ya mambo yafuatayo: A.
Kaambiwa hatukukupa kujaza fomu kwa sababu tumegundua kipengele hicho. Really? Mliniambia
Baada ya bunge kuvunjwa. B. Baada ya rais kujiuzuru bila ya kuvunja bunge kwanza. C. Baada ya rais kupoteza sifa za kushika nafasi ya madaraka kuchaguliwa. D. Baada ya rais kushtakiwa bungeni kwa mujibu wa katiba hii na kuondolewa katika madaraka. E. Baada ya kuthibitishwa kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 ya katiba hii kwamba rais hawezi kumudu kazi na shughuli zake. F. Baada ya rais kufariki dunia. Kiti cha urais hakitahesabiwa kuwa kiko wazi kwa sababu tu ya bunge kupitisha hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Ili kufahamika zaidi kosa hili lililofanywa na Chama cha Mapinduzi, naomba nitumie mfano wa michezo, maana sisi wa Tanzania ni hodari sana wa kushabikia michezo, japokuwa huko katika viwanja tunaboronga.
Set. Asafa Powell ist der schnellste aus den Blöcken. Jetzt kommt Gay.
Hapa ubaoni mchezo ni mashindano ya mbio fupi za mita 100. Sheria za mbio za mita 100 kwa kawaida huzingatia usalama, uchezaji wa haki na kuhakikisha uadilifu una mashindanoni. Sheria kuu pamoja na kuanza kutoka kwenye vizuizi vya mkao maalum wa kuchuchumaa, kubaki katika njia iliyotengwa na kutokuzuia washiriki wengine. Mwanariadha anayeharibu mwanzoni atatolewa moja kwa moja katika mashindano ya mbio hizo, na mshindi ni yule wa kwanza ambaye kiwiliwili chake bila ya kujumuisha kichwa, mikono na shingo kitavuka mstari wa mwisho. Wanariadha hutumia vizuizi vya kuanza kwa kuchukua mkao wa kuchuchumaa wakisubiri amri ya mwamuzi kutamka maneno kama vile jiandae, kaa tayari, hutamkwa hadharani, washindani na mashabiki wakisikia. Ikiwa mwanariadha ataanza kabla ya ishara ya kwanza, ni mwanzo wa uongo, mwanzo mbovu, mwanzo mmoja wa uongo kabisa unaosababisha kufungiwa kabisa mwanariadha huyo. Na wanariadha wanapaswa kubaki katika njia zao maalum kwa muda wote wa mbio na hawaruhusiwi kuzuia au kuwazuia washiriki wengine. Kumzuia kwa makusudi mwanariadha mwingine kunaweza kusababisha kufungiwa moja kwa moja katika mchezo huo. Ikiwa mwanariadha ataanza kabla ya ishara ya kuanza, ni mwanzo wa uongo, mwanzo mmoja wa uongo kabisa unaosababisha kufungiwa kabisa. Wanariadha wanapaswa kubaki katika njia zao maalum kwa muda wote wa mbio na hawaruhusiwi kuzuia au kuwazuia washiriki wengine. Kumzuia kwa makusudi mwanariadha mwingine kunaweza kusababisha kufungiwa moja kwa moja. Mshindi ni mwanariadha wa kwanza ambaye kiwiliwili chake bila ya kujumuisha kichwa, mkono, shingo kinavuka mstari wa mwisho. Ikiwa ni vigumu kubaini mshindi, picha maalum hutumika kuchanganua wakati halisi ambao kila mwanariadha alivuka mstari. Wanariadha hawapaswi kushiriki katika vitendo visivyo vya kiungwana au utovu wa nidhamu. Wanariadha wanapaswa kuwa waangalifu kuhusu mazingira yao na wanariadha wengine walioko kwenye uwanja wa mbio.
Come on and get a piece of this late night lover. You know, the one that say kids like no other. I know I got a lot of things I need to explain, but baby, you know the name. And love is about pain, so stop the complaints and drop the order of restraints. Our sex life's a game, so back me down in the paint. I can't wait no more. 'Cause it's about 3:15, and sure days I me. I got the Bentley Valet, and I'm just outside of Jersey, past the Palisades. And I love to see that some boots and shades spread out on the bed while I'm yanking your braids. Thug style, you never thought I'd make you smile while I'm smacking your ass and hitting you all wild. We share something so rare, but who cares? You care, baby.
I'm not always there when you call, but I'm always on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine. I'm not always there when you call, but I'm always on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine.
Girl, get a grip, come on, pull it together. It's only a sun shower. We've been through worse weather like the stormy night. You wrote a Dear John letter and took my Benz and keyed and cut the leather. Girl, you know better. We live M.O.B.
Money over Brody's murder, INC. I got 2 or 3 broads for every V, and I keep them drugged up off that ecstasy. I'm a playground legend like Kirkland Pee Wee. Name a baller in the league, got more game than me. I play harder, so many women I fathered. Meet them with scars and send them home hot and bothered. Truth to dare, this life ain't apparently fair. And a love with no glare is a crystal stare. But we share something so rare, but who cares? You care, baby.
I'm not always there when you call, but I'm always on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine. I'm not always there when you call, but I'm always on time.
Yeah.
And I gave you my all.
Yeah.
Now, baby, be mine.
Oh, I'm feeling like you're living a double life, 'cause you don't be coming home sometimes, baby, but you're always on time. Checking for one time, you and I got a special bond together. We go back like bombers, boo, in the coldest weather. And when I play, you play the same way. You freak me, baby, I you crazy, then I'm gone. Baby don't really want me to get up and leave off that easy. Should be waking up wet for sheezy. Remind these women to mind their business, believe me. This pimp game is very religious, and I'm built like the Don Bishop. Gold deep dish, money green bins, and my broad is my witness. The life we share is a thug affair, but who cares? You care, baby.
Baby, I'm not always there when you call, but I'm always on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine. I'm not always there
Msikilizaji wangu, haya ni ya mchezo
on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine.
mchezoni. Na sasa turudi katika ulingo wa siasa. Kwa hakika maelezo haya yote yanakuja kwa kuwa Dr. Malisa, kada wa CCM ambaye amepokwa wanachama wake, anao uelewa mkubwa wa chama chake na ameongea uhalisia wa mambo. Wakubwa wamekosea, lakini mazoea wakubwa huwa hawakosei. Hali hii inaibua mengi kuwa hata stahiki anazopata mtu aliyekuwa anashika nafasi hiyo ya urais mara baada ya bunge kuvunjwa zinatakiwa zisitolewe tena kabisa kwake hadi hapo kama atakaposhinda nafasi hii, kama atakapotangazwa mshindi na kama ataapishwa, ndipo stahiki zile ziendelee, kwa sababu ziko hoja kuwa pengine kinachoonekana sio kile kilichoandikwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao nao ni mkiuko wa katiba. Je, Watanzania tunafanya hivyo?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We did not have, we don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza vizuri na kwa kina kuwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa wazi kama mambo sita yatatokea: baada ya bunge kuvunjwa, baada ya rais kujiuzuru bila kuvunja bunge kwanza, baada ya rais kupoteza sifa za kushika nafasi ya madaraka ya kuchaguliwa, baada ya rais kushtakiwa bungeni kwa mujibu wa katiba hii na kuondolewa katika madaraka yake, baada ya kuthibitishwa kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 ya katiba hii kwamba rais hawezi kumudu kazi na shughuli zake, na pia baada ya rais kufariki dunia. Katika maelezo haya Dr. Godfrey Malisa ndani ya ukanda wake unaweza kudhani kuwa kana kwamba anazungumza kwa kinyonge sana, huku akitoa ilani kuwa kama hilo litaendelea na hakutakuwa na hali ya kulitatua tatizo hili, yeye atakwenda mahakamani ili mahakama ifanye tafsiri ya ibara hii ya 38. Kwa watu makini wanaofahamu siasa, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa anapaswa kuwa mshauri wa rais wa masuala ya siasa, sheria, katiba, maana mshauri mzuri ni yule anayeiona kesho kabla wengine hawajaiona. Sifa hizo Godfrey Malisa anazo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kwa kuwa kama Tanzania iliweza kumchagua rais mpya mwaka wa 2021 baada ya Rais Magufuli kufariki dunia, ambapo ni kipengele cha mwisho katika ibara hiyo. Kwa hiyo nafasi ya urais itakuwa wazi pale ambapo bunge limevunjwa, na kama tuliheshimu kipengele cha 6 basi tuheshimu na kipengele cha kwanza. Hapa kubwa ni mchakato wa kumtafuta rais mpya kama ungefanywa na mtu mwingine kwa siri mapema Januari 2025, maana yake kungekuwa tunasema mengine hapa, na pengine hata harakati za nenda rudi nenda rudi mahakamani zingekuwa. Kwa hiyo kumtangaza mgombea urais mapema mwaka wa 2025, CCM imekosea na lazima jambo hili lirekebishe mapema. Maana yake CCM inaonekana kuwa kwa mwaka wa 2025 imeanza kufanya kampeni yake mapema kabla ya wakati sahihi, huku vyama vingine havijafanya hivyo, na CCM kilitakiwa kuwa chama cha kupigiwa mfano. Kufanya harakati hizo mapema ni sawa sawa na zile habari za mbio za mita 100, maana anaweza kushinda, na ndiyo maana katika riadha anapigwa kadi nyekundu. Kadi hiyo nyekundu haihitaji mjadala wa mashabiki, ilikuwa mara moja baada ya maamuzi yale kufanyika.
Joe cracked the dawn. Herb got it. Shante, Terror Squad. Be about us.
About trust.
What's love?
Got to do with it, baby.
What's love? It's about us, it's about us. What's love?
Got to do with it, baby.
What's love? It should be about us, it should be about us. What's love?
Yeah, slow down, baby. Let you know from the gate, I don't go down, lady. I want a chick with thick hips that licks her lips. She could be the office type, but like the strip. Girl, you get me aroused, how you look in my eye. But you talk too much, man, you're ruining my high. I don't wanna lose the feeling, cause the roof is ceiling is on fire. And you looking good for the getting, I'm a rider. Whether in a hoodie or a linen, a provider. You should see the jury on my women, and I'm living it up. The squad stay filling the truck with chicks that's willing to trizz with us. You say you got a man and you're in love, but what's love gotta do with a little menage? After the party, me and you could just slide for a few, and she could come too. That's love. Got to do with it, baby.
What's love? It's about us, it's about us. What's love?
Got to do with it, baby.
MwAnA kWeTu anakiomba Chama cha Mapinduzi kizingatie hili, na kinyume chake ni kukiweka rehani chama hiki kikongwe, maana hakuna kadi nyekundu inayosubiri mjadala wa mashabiki. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, kadi nyekundu inayosubiri mjadala wa mashabiki. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Michael Jackson, high stepping, who the Mac now? Not my fault that they love the kid. Might be the chain or the whip, I don't know what it is. We just party and bull. Come on, mommy, put your body in motion. You got it open. You can't.